TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tafarrada bil azamati wal baqa wa kataba ala kainati al fana. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Sifa kamilifu anastahiki Mola wa ulimwengu, Allah ambaye ni mkubwa zaidi ya kila kitu. Allah amepokeka na sifa ya kubaki milele na ameandika ya kuwa kila kiumbe kitatoweka. Na msifu na mtukuza mfalme wa wafalme, natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Pia nashahidia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuirithi ardhi wa man fiha na vilivyomo. Iqra iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والمسلمين أجمعين. يقولون نخبة من العلماء في كتاب فقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة. المسألة الثالثة: الماء إذا خالطه النجاسة.
Aidi al-kalam. Allahumma ighfir
اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين ولشيخنا.
ولشيخنا. نعم.
ما شاء الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين أجمعين. يقولون نخبة من العلماء في كتاب فقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة. المسألة الثالثة: الماء إذا خالطه النجاسة. الماء إذا خالطه النجاسة فتغيرت أحد أوصافه ثلاثة: ريحه أو طعمه أو لونه، فهو نجس بالإجماع، لا يجوز استعماله، فلا يرفع حدث ولا يزيل خبث، سواء كان كثيرا أو قليلا. أما إن خالطه النجاسة ولم تغير أحد أوصافه، فإن كان كثيرا لم ينجس
أنت المسألة الرابعة، قرأت الثالثة، الثالثة قرأناه ودرسناه.
وصلنا إلى مسألة الرابعة.
مسألة الرابعة، المسألة الرابعة: الماء إذا خالطه طاهر.
نعم. المسألة الرابعة: الماء إذا خالطه
طاهر
طاهر. الماء إذا خالطه مادة طاهرة كأوراق الأشجار أو الصابون أو الأشنان أو السدر أو الأشنان
أو الأشنان، أشنان أو الأشنان،
أو الأشنان أو السدر أو غير ذلك من المواد الطاهرة، ولم يغلب ذلك المخالط عليه، فالصحيح أنه طهور يجوز التطهر به من الحدث والنجاسة، لأن الله سبحانه وتعالى قال: وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. فلفظ الماء في الآية نكرة في سياق النفي، فيعم كل ماء،
فيعم كل ماء،
فيعم كل ماء، لا فرق بين الماء الخالص والمخلوط.
ولقوله صلى الله عليه وسلم لنسوة اللاتي قمنا
Bitajhiz.
بتجهيز ابنته: اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن أريتن بماء وسدر وجعلن في الآخرة كافورا أو شيئا من كافور.
Shukran. Bismillah wa barakatillah. Ndugu zangu Waislamu, bado tuko katika fiqh ambayo ni kitabu tahara. Hichi kitabu kinatupeleka sisi kwenda kwenye usafi, kitabu ambacho kimefunga masala kubwa. Hii masala nishaisema, mnakumbuka, labda tumeghafilika. Nilivyofikisha nguo zangu tukawa tumekubaliana dirham 10, alafu ghafla akaziiba, nikawa niko namtafuta nikamkosa, dabba alayya alyasu, nimekata tamaa. Baada ya siku kadhaa zimeshapita, nimeshasawa, akarudi akanirejeshia zile nguo. Sasa mimi nataka nijue ana haki ya kulipwa zile pesa zake au hana haki ya kulipwa zile pesa zake? Kumbukeni shekhe ndo anamtuma yende kwa mwenzake amuulize masala. Akikwambia ana haki mwambie akhtata, akikwambia ana haki mwambie akhtata. Yani ana haki ya kulipwa ni kosa, hana haki ya kulipwa ni kosa. Yule kijana akamtazama shekhe, leo nimekuwaje? Vyote vyote. Kumbe nenda hivyo hivyo. Akenda kwa mwenzake, mwanafunzi mwenzake ambaye alifungua shule kule. Akamwambia Aba Yusuf, nilikwenda kwa mfuaji nguo nikampa anifulie nguo, lakini baadaye nikawa nimemkosa, amepotea na zile nguo zangu, amekwenda ameziba. Lakini muda umepita, siku nimeshasahau, nikamwona anakuja ananiletea nguo zangu. Sasa nimlipe au nisimlipi? Abu Yusuf aliposikia ile maswali akamwambia hauna, usimlipi, mwizi. Mwizi amelaniwa. Lana Allahu sariq yasriqul bayda. Mungu amlani mwizi anayeiba hata yai. Umesikia? Kijana akamwambia akhtata, umekosea hiyo masala. Akamwambia nimekumbuka, toba inasamehe vyote, huyu ameshatubia, mlipe pesa zake. Akamwambia akhtata, umekosea. Kijana ule aliyotumwa akajirudilia kwa shekhe wake. Swali jinsi linakuja, mnaona ili swala limetoka kwa msomi au mtu wa kawaida? Ni msomi. Lilivyotoka kwa msomi, akatizama hapa msomi wetu ni mtu fulani, huyu ni mzee tu ndo ametuma message. Akafunga yale masomo, akasimama, akaenda kwa mzee. Anafika msikitini, kukaa inamshinda, kutoa salamu inamshinda. Anafanyaje? Amekaa tu anatizama chini. Mzee akamtazama akamwambia maneno, laqad raja'atka almas'alatu alghassala ya Aba Yusuf, maswali ya mfuaji nguo yamekurudisha ewe Aba Yusuf, yamekurudisha. Akamwambia sikiliza kijana wangu, wewe ndio haukujua, ungembana ule aliyokuuliza umuulize na yeye. Je, aliiba nguo alishazifua au aliiba nguo hajazifua? Umesikia? Muulize kwanza. Wakati aliiba nguo alikuwa ashazifua, ndo akaona ni nzuri, acha niziibe, au aliziiba na uchafu wake? Umesikia? Kama aliziiba na uchafu wake, alijifulia yeye mwenyewe, sio hivyo? Lakini kama aliziiba alishafua, kumbe hizi nguo ni nzuri, acha niziibe. Alikufulia wewe, kisha akaona ni nzuri akaziiba. Kwa hiyo wakati alikufulia wewe, ana haki ya kupewa pesa yake. Na wakati aliziiba hajazifua, alijifulia yeye mwenyewe, anataka nini sasa na yeye alijifulia mwenyewe? Umesikia masala jinsi yalivyokwenda? Kwa maswali ambayo yanakuja kwenye fiqh ya hapa darasani ni tofauti na ya kule barabarani. Hapa darasani ni lazima ujibu ki darasa. So ukiniambia maji, unaona maji ni maji, mimi nitaelewaje kama maji ni maji? Nendeni kwenye vikao muwaulize maji mengi yatakuwaje? Watakutizama kwanza, huyu jamaa vipi? Maji mengi, hawatakuelewa. Lakini kwa hivi sasa sisi tumeshajua maji mengi ni yapi na maji madogo ni yapi, na sifa za maji ni zipi, kullataini ni nini, na maji yakichanganywa na najisi yana hukumu ipi, yakichanganywa na nini na kitu ambacho ni kisafi yana hukumu ipi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyu ndio utaratibu wa kielimu unavyokwenda. Hii ni masala Ambayo ni ya nne. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituonesha hali halisi ya mambo ya maji, na pia akatuonesha jinsi tunavyotumia kwenye jeneza. Tunapoosha maiti, mnajua panakuwaga mafuta uzuri ya kurashia rashia, sio hivyo? Haya maji yanakuwa yamechangwa hemo na kitu, madama tunamsafisha maiti wetu na yale maji, sheria imepasisha maji yaliyochangwa na kitu kisafi yafanyiwe nini? Yafaa mtu anaweza akatafuta usafi kupitia haya maji, kupitia haya maji. Kwa hiyo ni masala ya nne ambayo ni ya leo, ilikuwa tusome na masala ya tano, lakini alwaqt la yasa, wakati hautukubali. Nujibu ala silatikum insha Allah. Naam. Kuna vijana wangu wanasema tuko tunaenda taratibu taratibu, lakini vijana wao kuduratu, yani uwezo wao wa kufahamu ni mwingi kuliko wazee. Wazee wanatoka shachoka, Mwenyezi Mungu awalipe, wametoka kazini, wametoka kutafuta riziki za watoto, na sisi tunaolenga tunafanya jamu baina alhusnayain, tunachanga vijana na wazee. Tunapochanga vijana na wazee tunakwenda mwendo nani? Dhaifu wa msafara ndio anakuwaga kiongozi, sio hivyo jamani? Kwa hiyo sisi tunakwenda mwendo wa wazee. Wazee wetu mnaona alhamdulillah leo wamejibu sawa sawa na jinsi kitabu kinazungumza. Kwa hiyo tutakwenda mwendo wa wazee wetu. Ni masala moja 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 moja. Tukifa Mungu atatulipa kwa nia zetu. Mungu atufishe tu tuko katika haki na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndani ya dini yake Uislamu. Nujibu ala silatikum insha Allah. Naam.
Naam Sheikh, nataka kuulizia kunako kulatain ikiingia najisi, tunasema kama inaanzia lita 307 alafu ikaingia imo mathalan mkojo lita 200, kaifa itakuwaje?
Naam. Imebadili mpaka sifa zimeonekana.
Lita 200 au 250 bila shaka itakuwa imebadilika.
Lazima hapo unasikia kama ni maji yako fasi moja tayari hata mikrobi ilishaingia hiyo. Hiyo ni masala nyingine tena kubwa sana. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini akiwa ni maji ambayo jari, hayo ni tofauti na mengine. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam, hapo umefahamisha kuhusu mawadatu tahir. Mawadatu tahir yani vifaa vya kusafisha, ikiwa iko baina ya si kichafu wala si cha kusafisha, yani ni kama vile petroli, si kichafu wala sio cha kusafisha.
Mimi sidhani kuwa petroli ni chafu wala sio najisi. Hapa masala sio uchafu wenye unakwenda iko, ni masala ni najisi au ni tahir. Sasa wewe nisaidie sasa, petroli ni najisi? Wazee, hapa ni masala ya wazee sasa. Wazee mliotumika huko, petroli ni najisi jamani? Hapana. Tulisoma na benzini, mnaikumbuka benzini? Naam, wallahu ta'ala alam. Kama dama sio najisi, ikiingia hemo yanaingia kwenye ma utahir. Naam, wallahu ta'ala alam. Naam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Nilikuwa naulizia upande wa rangi, kama vile rangi imepambana mahala
Naam.
kama
Itoe. Tafuta petroli uitoe.
kama umetawaza na ile petroli hauna udhu,
Hapana, petroli haiwezi kukataza kuwa na udhu.
yani ile rangi
Nataka nijue rangi hiyo ina uwezo wa kutoka au haina uwezo wa kutoka?
ukitoa na petroli na
Itoe sasa. Itoe. Kama hukuitoa unaingia muarradatu lil khatar, unaingia kwenye uhatari. Itoe. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Ya Ustaz, sikia eti mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio amekufa.
Nabii Isa kule juu ashakufa.
Atarudi na atakufa.
Atakuja kumuua nani? Ibilisi laanatullah. Na kumweza Ibilisi laanatullah nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake.
Ndio.
Mtume wetu ashakufa, unajua adhabu ya kutolewa roho ni mbaya. Nabii Isa yuko zake anakula raha kule, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda kule kuchukua swala tano kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah swala Ameenda kuchukua swala tano kwa nani?
Njoo kwa huku.
Kwa Mwenyezi Mungu. Na Allah anaishi wapi?
Shukran, so nimesikia swala lako.
Kumbe sana Nabii Isa ni nani? Ni mtume. Mtume anaishi mbinguni.
Siku nyingine inshallah. Umeelewa?
Mungu hakuzaa wala kuzaliwa. Nabii Isa ashazaa wala ashazaa, ashazaliwa. Mungu hakuzaa wala kuzaliwa.
Shukran, shukran.
Nabii Isa ashazaa wala kuzaliwa.
Ameuliza. Umeuliza swala lizuri, ngoja tuanze kujibu. Haya, mpe sana mwingine. Watu wa darsa. Watu wa darsa, mna matatizo gani? Tatizo sio suala. Tatizo ni mwenye kupeleka ile suala. Hii lugha mnaelewa? Mnanielewa?
Nataka kuuliza.
Subiri kidogo mzee. Tatizo sio suala. Tatizo ni mwenye unapofikisha kile kitu. Sawa? Ukikifikisha kile kitu wewe ndio utalaumika. Fahamtu wala la? Ndio, wallahu ta'ala alam. Mwingine sasa?
Haujanijibu Esther.
Uliza.
Swali langu ni hili, hii aya au lamastumun nisa,
Zungumza.
au lamastumun nisa, kuna mtu ikawa kile kama vile umejamiana na wanawake, lakini kuna mtu niliwahi sikia anasema kwamba sio na mwanamke ndio, lakini utaingia hata kugusa mwanamke ikiwa
Hamisha maiki, nitajibu zote maswali yenu nitayajibia huko. Tutaelewana tu. Maswali yote nayakusanya ni yajibu kwa mtu mmoja.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nilikuwa naulizia hukumu za mtu kupunguza sala na ni kilomita ngapi ambazo zitamfanya mtu apunguze sala.
Ndio. Anasema ni hukumu ya mtu kupunguza sana. Ni kilometri ngapi ambazo zinajuzu kupunguza sana? Tutakuja kusoma katika kitabu swala. Tutakuja kusoma. Mnasikia vizuri? Tutakuja kusoma, lakini ni kilometri 81. Kwa katika hichi kitabu imeandikwa 80 mpaka 81. Kuna mtu ameuliza ula mastumu nisa. Je, ni mukaddimati, ni mulaaba, ni zile ambazo wanafanya chanzo cha kufanya ibada au ni kibada yenyewe? Ukisema hili na lile ni sawa, madama tu utatokwa na maji ya uume. Umeelewa? Madama utatokwa na maji ya uume. Sawa? Zote tafsiri zipo, lakini kinaya ni jima, malengo ni kukutana na kufanya ibada ya ndani ya nyumba. Kwa hiyo yote unaweza kupata tafsiri. Sawa? Unaweza. Umesikia vizuri swali? Ushaga hiyo. Mwambie sasa tutakuwa tunaenda kuoga kuoga ula. Changanya na zako kijana. Naam. Swali al-akhir, swala limoja mzee wangu.
Naam Sheikh, mimi nimependa kuuliza kidogo.
Naam, sikusikii vizuri.
Nimependa niulize ili nibainikiwe, kwa sababu hapa nimeghumiwa na nimechanganyikiwa kidogo.
Karibu.
Zamani na darasa lililopita tunaambiwa kama maji yakiingiwa na kitu chochote kile kitachobadilisha sifa zake tatu, rangi yake, harufu yake na ladha yake, haya maji hayafai kutumiwa katika. Na tukaambiwa kama maji yakiwa ni kulateini kuanzia lita 307 mpaka kuendelea,
Ndio.
haya maji yametoharika.
Ndio.
Na hapo hapo tena nimekuja swala kusema kama Mtume aliamrisha mwanaye akoshwe kwa maji yametiwa mkunazi.
Ndio.
Mkunazi ni kama ni chombo kama vile marashi, na
Ndio.
huku kwetu hakuna, lakini kama kule East Africa tuliona. Sasa swali langu linakuja hapo hapo, nimegumi, si swali, nataka niwekewe sawa.
Na.
Maji yameingiwa mkunazi tayari ameshabadilika harufu yake.
Ndio.
Sasa sijui Mtume yakati wanamkosha mwanaye yale maji yalikuwa ni kulateini?
Ndio.
Nitaka nijue hivyo sasa, na kio kama yameisha ingiwa na kitu kimebadilisha sifa yake, vipi tena itakuwa safi?
Haya. Niko nachukua maswali matatu matatu. Mzee ameshauliza, mfike na mjibu kwa pamoja na mwingine aulize. Haya tena.
Haya.
Mwingine.
Hakuna mwingine? Haya, mpe huyu, mpe ule wa nadhara, sahibu nadhara. Mpeni. Tunajibu matatu matatu tu inshallah.
Nilikuwa naulizia kuhusikana
Ulikuwa unaulizia kuhusikana na nini?
na hiyo maji ambayo aliingiwa na kitu kisafi. Ikiwa kwamba jina la maji limebadilika, ni ipi hukumu ya hayo maji?
Tayeb. Sikilizeni jamani. Inna at-tayra la yumkin an yatira qabla yurayish. Sikilizeni maneno mazuri, hata nikiwa siku myakumbuke. Ndege hawezi akaruka mpaka aote mbawa. Wakati niko naenda nafundisha masala, panafika panajiongeza masala nyingine. Wakati tumesoma maji yakiingiwa hemo na kitu cha najisi, mnasikia? Tulimaliza hii masala na mkaifahamu vizuri. Yakibadilisha sifa tatu na yakiwa madogo, haya yanapigwa. Yakiwa mengi, haya hayanajisiki na kitu chochote. Leo tumeongeza kitu kingine mwa yale yale maji, yameingiwa hemo na kitu kisafi, sio najisi, ni kitu kisafi, michaichai, kahawa, nini nini. Haya maji nayo vipi? Afu tukisogea mbele tutapata aina nyingine. Kwa hiyo kadiri tunavyosoma vidogo vidogo ndo ufahamu unakuwa mwingi zaidi kuliko kusoma vingi vingi. Kwa hiyo mzee wangu ameuliza maji kadha wa kadha na akatoa ushahidi, walillahi alhamdu, anafata. Sasa hivi leo tumesoma kitu kisafi vipi? Hukumu yake, kitu kisafi kikiingia mwa haya maji kisafi, haya maji hayabadilishwi na chochote, madama ni kisafi chao chenyewe, una uwezo wa kuyatumia. Ushahidi uko wapi? Ni kitendo kile kile cha Mtume. Maji yalibadilika harufu yake. Mnasikia vizuri? Akamwambia muosheni mwanangu. Madama aliruhusu wamuoshe mwanaye kupitia haya maji, sawa? Ina maana yale maji yako masafi. Haya maji yako masafi. Kesho wiki ijayo mtaona maji ambayo mtu ameshatawadha. Mtume aliwahi kutawadha maji yakatoka yakabaki, alikuwa anashika mle akatawadha, na yale ambayo alikuwa anarudilia mwa kile chombo. Mnasikia kama kuna kitu kingine, tutapiga hatua nyingine. Mwe mnakamata yale madogo madogo ya najisi mlishapata, ya kisafi mlishapata, sawa? Kesho Mwenyezi Mungu akijalia, wiki ijayo tutasoma maji ambayo mtu alitawadha na yenyewe kuna mabadiliko. Msidhani kuwa yanakuaga kama yale yale yametoka bombani. Mtu akitawadha zamani walikuwa anatawadha wanachukua, mnakumbuka utaratibu wa zamani. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo tunakwenda masala masala. Yakiwa na najisi yanakuwa aje, yakiwa yameingiwa na kitu kisafi yanakuwa aje. Na vyote hivi tulisha vijibu katika hizi ahkam. Wallahu ta'ala a'lam. Kitu tunakusifu mzee wangu, wewe ni mfuatiliaji mzuri. Mwenyezi Mungu akupe umri tudumu katika hizi darasa zetu inshallah. Mzee anatoa ushahidi kulataini na nini, na kama anafuatilia, walillahi alhamdu wal minna. Na pia nakumbuka maji ambayo yameingiwa na najisi na maji masafi, unasikia kama na huyu umri na analeta hivyo. Laisa amran hayyinan, sio kitu ambacho ni chepesi kwa watu kama Mwenyezi Mungu awalipe wazee wote ambao wanadiriki darasa letu. Na tukienda hivi hivi kidogo kidogo tutajikuta wallahi tunajua kimoja baada ya kingine vitu ambavyo watu wengi hawawezi kuwa wanavitambua. Hawawezi kuwa wanavitambua, wengi hawawezi kuwa wanavitambua. Na wallahu ta'ala a'lam. Bado dakika 3. Leta. Na ngoja kwanza huyu swali halafu nije kwako.
Kwenye masala ya kwanza ulituambia katika tohara ya uchafu unaweza ukaitoa kwa kusafisha au kurashia au kupakusa.
Na. Na. Na.
Unaweza ukatupatia mithali katika kila kimojawapo.
Tayeb. Kurashia ni mtoto wa kiume, mfano mkojo wa mtoto wa kiume hajaanza kula. Hapa unaweza karashia maji. Sawa? Maji ya uume yakiangukia kwenye nguo, Aisha alikuwa anatazama, yakiwa mabichi anarashia. Yakiwa yamekauka, maji ya kiume yakikauka, mnajua gisi yanakuwa, anayatoa na kucha. Umesikia? Vyote hivi ni nini? Mtume Muhammad alikojoa msikitini akamwaga maji. Vyote hivi ni mifano ambayo ulitaka nikupe, wallahu ta'ala a'lam.
Ya Saleh, marhaba bi Saleh.
Shehe, swali yangu ni hivi, tunaambiwa kama maji yakiwa madogo
Ndio.
yakipoteza ladha, yakapoteza utamu, yakapoteza rangi, yanakuwa sio masafi.
Ndio. Ndio. Yana
Yakipoteza
ladha, harufu na rangi.
ladha, harufu, yanakuwa sio masafi. Lakini sasa hapa tumesikia tena kama mtu wa sidri wamemkoshea mtoto wa Mtume. Ina maana kama maji yameingia sukari madogo, unaweza tu ukatawadha, hana wasiwasi.
Nimependa tu kuwakumbusha masala ya kwanza, lazima leo mjue yamepoteza hizo sifa tatu kwa kitu gani? Ndo cha leo wewe. Umesikia kidogo? Yaani leo ule wakati tulisoma tuko nakuwa hatutabaki kule kule. Leo tunatazama kwanza kipi kilibadili hivyo vitu. Ni vitu gani? Lazima nikijue ni kitu gani kilichobadili hizo sifa, moja katika hizo sifa. Mwanzo tulikwenda tukasema najisi. Najisi ni hatari. Hapa ukibadili tayari ni. Leo sasa tumepata ni vitu visafi, hukumu yake ni ipi? Sasa je, ushahidi umetoka wapi? Wewe una dalili? Najua hapa mjini kwetu mtu kwa kusema fatwa, watu wote watatoka fatwa. Watu wote. Sasa nyie hapa wakiwauliza hivyo vitu mlivitoa wapi? Nataka unipe ushahidi swale. Wakikuuliza maji yakiingia emo kitu kisafi, mfano mkunazi, mfano majani ya chai na nini, unaweza ukapatia usafi kwa hayo maji. Wewe ushahidi upo wapi?
Shauti nitaupata kwa mtoto wa Mtume alisafishwa na sidri.
Barakallahu. Wa biwujudik tatahaqqaq maqasid ad-din. Kila siku mkisema kitu reference ni kwenye kitabu na sunna. Ikiwa mtume aliruhusu wamuoshe mtoto wake na haya maji, yatakuwa machafu? Unasemaje? Yatakuwa machafu?
Yani masafi
Kwa hiyo aliwezesha mtoto wake asafike kwa maji masafi.
ya sidri.
Ina maana leo kwa hili darsa, na kitu chochote kikibadilika ni lazima tutazame na kile ambacho kimekibadilisha. Bado tutasogea mbele. Maji ya mtu ambaye aliyoyaacha kuna mabadiliko wala la? Ha? Tutaenda maji yaliyotoka kwenye kinywa cha mtu anaitaga saa. Hivi vyote mabaki yanayotoka kwenye mdomo, haya yote tutakwenda tunasema taratibu taratibu, tutakwenda tunafafanua kimoja baada ya kingine.
Bora mdogo.
Tuko sawa jamaa? Wallahu ta'ala alam, naktafi bihadha, tutoshike na hayo. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.